Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Saad Mtambule ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ya Kinondoni, wadau wa michezo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, karibuni sana katika uzinduzi wa Ocean City Community Marathon msimu wa tatu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Ocean City Community Marathon ni mbio ambayo ina malengo ya kuinua vipaji pamoja na kutoa fursa kwa wanariadha kuboresha viwango vyao, kwa maana ya kwamba wanariadha wetu waweze kufika viwango vile vya kimataifa, na pia ina lengo la kuweka kama walivyokuwa watu wengine wanalenga kuweka marathon yetu au nchi yetu katika hali ambayo ilikuwa kiriadha zamani. Nchi yetu zamani miaka 80 ilikuwa imeshine. Napenda kutoa kidogo taarifa fupi kuhusiana na hii mbio, jinsi gani ambavyo inaenda kufanyika na taratibu zake jinsi zilivyo na kwa ujumla. Hii mbio inatarajia kufanyika tarehe 21 mwezi wa 4. Itafanyika katika viwanja vya Coco Beach pale pembeni ya parking ya Wavuvi Camp, ndio uwanja ambao maarufu tuliofanya mwaka jana. Lakini hii mbio ina categories tatu. Itakuwa na 21.1 kilometers ambayo ni half marathon, itakuwa na 10 kilometer ambayo tunaipenda kuita corporate marathon au corporate run, lakini pia itakuwa na 5 kilometers kwa ajili ya wale ambao wanapasha misuli kidogo tu, hawaendi mbali. Hii mbio itapoanzia Coco itatoka pale kwenda katika daraja la Tanzanite, kivutio kikubwa kabisa ambacho kipo baharini, zawadi tulioachiwa na mpendwa wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Ndio tutapita pale kwa ajili ya kuendelea kuienzi na kuenjoy mandhari yake. Hii mbio ikitoka pale itaenda moja kwa moja mpaka makutano ya barabara ya Bibi Titi Mohamed pamoja na makutano ya Nyerere, Mwalimu Nyerere. Inapokutana barabara ya Mwalimu Nyerere na Bibi Titi ndipo ambapo itageuzia. Watageuza kuja na barabara upande wa pili mpaka watarudi pale uwanjani tena. Kote humu wakipita wataona mandhari mazuri ya Dar es Salaam jinsi ilivyo, magorofa yaliyokuwepo mjini, publicity ya mjini, watu ambao watu mjini wataweza kuachia wale washangiliaji. Kwa hiyo ni ruti ambayo inawapa wakimbiaji hamasa na kuhamasishwa na raia ambao walikuwa wanajua au hawajui kama mbio ipo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo wakimbiaji walijue kwamba ni mbio ambayo inapita kule ambako wataweza kuuza sura, wataweza kuonekana na piga picha ambazo zinakaa vizuri kwa kumbukumbu zao. Lakini pia hii mbio imezingatia usalama kama zilivyo mbio zingine. Usalama ni kitu cha msingi sana katika mchezo huu wa riadha, kwa sababu ni mbio ambazo zinakimbia barabarani. Tunapenda kutoa shukrani zetu kwa jeshi la polisi kwa kutusaidia na kushirikiana na sisi kulinda usalama barabarani wa wakimbiaji katika misimu yote mitatu, lakini pia kwa support wanaotoa kwa mbio zingine zote ambazo huwa zinakimbia barabarani. Hongera sana jeshi la polisi, na tunaomba tuendelee kushirikiana hivyo hivyo. Dhumuni kubwa la kuifanya hii kufanya huu uzinduzi tarehe 27 ni kuenda sambamba na katika hafla zinazoendelea nchini mbalimbali, yani nchini hapa Tanzania sehemu mbalimbali za kumpongeza mama. Sehemu mbalimbali watu wameandaa shughuli mbalimbali za kumpongeza mama, na sisi tumeunga mkono kwa mmoja wao kwa kuweka uzinduzi tarehe hii ya leo. Kwa hiyo mgeni rasmi na wageni waalikwa, tunakuja kutaja sasa ile zawadi ambayo watu wamekuwa wakiisubiria. Kuna gari hapo kutoka Magari Motors, sijui umeiona.
Naomba waandishi wa habari waweze kugeuza
Kuna gari hapo kutoka Magari Motors, Toyota Hilux. Hii ndinga ni 4x4 by far. Yeah. So gari hii imekuja hapa, imekuja kama ni dalili au ishara ya kuonesha kwamba Magari Motors wametuunga mkono, na huenda wale wakimbiaji wa marathon wakijitahidi wakakaa mle, mnaonaje?
Tapendeza zaidi.
Hii mbio inaitwa Ocean City Community Marathon. Inapita katika daraja la Tanzanite. Tanzanite ni madini pekee ambayo yanapatikana Tanzania pekee. The whole world hakuna sehemu yanapatikana. Kwa hiyo tuwape kitu chenye utofauti wakimbiaji wetu, wageni wetu, dunia kwa ujumla ione jinsi gani tunajali wakimbiaji wetu, kuwapa vitu unique. Kwa hiyo mgeni rasmi na wageni wetu wengine wa heshima kutoka Superdome, kutoka Magari Motors, kutoka sehemu mbalimbali, K4S Security pamoja na wote ambao wametusaidia kama Aroma. Zawadi za Ocean City Community Marathon ni kama ifuatavyo. Ushindi yule wa kwanza wa kike na wa kwanza wa kiume watazawadiwa zawadi ambayo iko unique, inaitwa Tanzanite. Zawadi yetu mheshimiwa itakuwa Tanzanite, na tunatarajia kwamba hii itakuwa ni alama kubwa kwa watu duniani kuona jinsi gani tunavyojali vitu vyetu vyenyewe vya nyumbani na kujali wakimbiaji wetu. Wakimbiaji wanaofuata namba 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 mpaka 10 watazawadiwa zawadi za fedha ambazo zitatajwa kwa ajili ya kuhamasisha kama ilivyo kawaida ya mbio katika press conference ambayo itakuwa ya mwisho mwisho kuelekea kwenye mbio. It's a surprise package nyingine inakuja. Kwa hiyo kutakuwa kuna zawadi za kibabe. Lakini wakati naendelea na haya mazungumzo kidogo, mheshimiwa, niweze kusema kwamba pamoja na kuwa Tanzanite watu wanaijua, wanaisikia, muonekano wake upo. Muonekano wake upo, na wakati tunaendelea tutaweka mfano wake hapa, mtaona hiyo picha ya Tanzanite ambayo inaenda kutolewa.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza sana kwa niaba ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambayo kwa kweli alitamani sana siku ya leo aje hapa, lakini kutokana na majukumu mengine pia mazito imebidi tugawanyike majukumu, yeye kuendelea na hayo mengine ya kitaifa na mimi nije hapa nimwakilishe. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza sana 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 wenzetu wa Ocean City Community Marathon kwa programu hii, na kama ambavyo tumeambiwa hii ni msimu wa tatu. Hongereni sana kwa programu hizi ambazo mnazifanya. Kwa kweli mimi nasema leo siku ya muhimu kwa sababu kuu mbili. Ya kwanza ni kwa sababu ya aina ya zawadi ambazo mshindi wa kwanza wa kike na wa kiume atazipata, kwa maana ya madini haya ya Tanzanite ambao mbio zitapita pale kwenye daraja kubwa lile la Tanzanite. Hii ni jambo ambalo kwa kweli sina imani kama lilishawahi kutokea hapa Tanzania, na kwa kuwa pengine halijawahi kutokea hapa Tanzania, na kwa kuwa madini ya Tanzanite yanapatikana Tanzania tu, haijawahi kutokea sehemu nyingine yoyote. Tujipigie makofi mengi sana. Kwa hiyo tunatamani sana sisi wilaya ya Kinondoni na mkuu wetu wa mkoa anatamani kwa mkoa wake wa Dar es Salaam michezo ifanyike kila siku, kila sehemu, bila kujali rika yoyote ile, kwa sababu michezo ni afya. Tukiimarisha michezo, maana yake hata magonjwa yatakuwa yamepungua, gharama kubwa za kujitibia zitakuwa zimeondoka. Lakini pia kubwa zaidi ni ukuzaji wa vipaji. Mimi na imani na nitoe wito sana kwa zawadi hizi ambazo zimetangazwa hapa ya madini ya Tanzanite, hakuna sababu ya kijana mwenye nguvu na mwenye uwezo, mjifue vizuri. Na leo ni tarehe 27, bado tuna kama miezi miwili hivi au mitatu kuelekea tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka huu, ambapo mashindano haya kabambe kabisa ya kujifua ili uweze kushiriki hapa. Kwa hiyo nitoe wito sana kwa vijana wote ambao mko tayari, hii madini ya Tanzanite sio ya kuyakosa hata kidogo. Mimi nitakuja pia, tena sitakuja kama msindikizaji, nitakuja kama mkimbiaji, tena mshindani mkubwa. Kwa hiyo wale wote ambao pia watakuwa wanatamani kuja hapa, tujiweke vizuri kuanzia sasa, na watakapotangaza rasmi sasa taratibu za kujiandikisha, tuhakikishe tunafika tunajiandikisha kwa wingi ili tuweze kupata nafasi ya kukimbia. Na mimi nitamfikishia taarifa hii mkuu wetu wa mkoa. Nimeona na yeye ni mkimbiaji, kwa hiyo nina imani na yeye tutakimbizana, lakini kwa jinsi ambavyo mimi najiamini, Mheshimiwa Chalamila hata nishinda hata kidogo. Makofi mengi kwa mkuu wa wilaya.
Nitamshinda tu kwenye mbio hizi. Tutakutana tarehe 21 mwezi wa 4 2024, marathon ya kibingwa, marathon ya kipekee kabisa, marathon ya kibabe kabisa ambayo kwa kweli tunapaswa kujipongeza. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday dear mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Hangaya. Happy birthday to you.
to you.
Happy birthday to you. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Happy birthday to you. Happy birthday dear.
To you.